Roho imeumika kwa sababu nikifikiria hiyo nyumba nilikuwa nimejenga through hii nduthi. Nimesave for 5 years. Ile nimejenga ndio nimeoa kwa sababu hii nduthi nilikuwa nimejituma. Ndio ni save pesa, nione tu nikuwa na future poa. Lakini saa hii niko hivi sasa, nimeachwa hivi.
Hii ni APZ mpaka kuna block 22 iko huko. Niko.
Mita.
Sasa hata nakwambia hatuna mbele na nyuma. Juu unaona mwezi mahali huko. Hatujui tunaenda wapi. Tunapanga tu vitu. Uone vitu vikiwa vimepangwa. Unajua ukipanga vitu yako unaweza pigia mtu akutumia kitu kama Mungu anajua tu.
We are being taxed. Hiyo levy ya bado ya housing, ya affordable housing. Wakati umeniangushia nyumba yangu, nimespend 5 million, nimespend 10 million, nimekopa kwa bank na bado nyumba yangu umeangusha. Tena naendelea kuchangia ule mradi. Kusema kweli, ukweli uko wapi?
Unaona mwenye kisiaga ameongeza kusiaga sasa ni shilingi 20. Hiyo pesa kwa mama wajane wanashindwa, wanalala njaa bado. Huwezi chemsha mahindi kule kila siku.
Juu. Kila mwezi tarehe 14 mafuta inaenda juu. Na hapo awali wameteremsha shilingi 2 sijui na nukta 5. Na saa hizi wakipandisha wamepandisha na shilingi 5 na manuktas.
Saa hii nilikuwa napiga fuel 2500 zamani vile nilianza kupiga kuendesha hiyo gari kutoka Nyandarua hadi Kisumu. Saa hii napiga 6000.
Hata tujaenda kanisa tukuje kutafuta pesa tuone pesa ya watoto ya chakula ya unga. Ukienda kununua kila kitu imepanda, mafuta tunasikia imepanda tena. Sasa sisi tuelekee wapi? Tunataka Ruto ajue kazi ya wamama vile itakuwa.
Naona nitaekela hii gari mawe. Hii maneno isha ya kazi, sijui tuende wapi. Juu ya mafuta hatuwezi fanya kazi kabisa.
Jana nikienda nyumbani nauli ilikuwa 50. Nikikuja leo town tumepata fare ikishapanda ikiwa 70.